Fuma, mambo vipi?
Ah, fresh fresh.
Unaendeleaje?
Ah, alhamdulillah mshukuru.
Umeona nini humo ndani leo?
Ah, mechi ilikuwa nzuri, lakini ndio hivyo matokeo hatujayapenda sana, japo ndio hivyo tumeyapokea wananchi, tumeyapokea.
Umeandika chochote leo?
Nimeandika chochote.
Niambie umeandika nini?
Wananchi wasijali, wapunguze presha zao, yani hawa Al Hilali tutafunga huko kwao. Kwa hiyo watulie tuli, wasijaji matokeo, insha Allah tutashinda makundi tunaingia. Kwa hiyo watulie wananchi, watulie, wapunguze papara, tunaondoka.
Wale wa Sudani umewaonaje uwanjani?
Wasudani wazuri, Wasudani wazuri, mechi imeleta ushindani. Yanga kwa ubora wao tumepambana nao hivyo hivyo na tokeo ndo limekuja hilo.
Umeimba hapo kuhusu kule Sudani wananchi wapunguze pressure. Kwa nini unaongea hivi?
Wapunguze presha zao, kama hao wamekuja hapa hawana mashabiki na Yanga walikuwa wengi mashabiki wao, lakini wamecheza wamepata goli moja, wamepata sare. Kwa hata sisi tunaweza kwenda kwao na wakawa na mashabiki wao, wapunguze pressure, tunaweza na sisi tukapata matokeo kama walivyopata. Kwani wao wamewezaje na sisi kule tutashindwaje?
Ulionaje goli la Mayele leo?
Ah, what a goal, Kalala Mayele Fiston. Tazama hii, wow. Golikipa maini hapa Bujumbura. Hatari sana. Bonge la goli.
Pengine ni magoli machache ambayo Mayele amefunga nje ya boksi.
Ya kabisa kabisa. Hii ame receive, amegeuka kapiga chuma. Golikipa wapi? Ni mmoja tu Fiston Kalala Mayele anaweza kufanya mambo kama haya tizi.
Niambie kile pia ambacho amekifanya pia alichokifanya pia Diarra.
Ah, Djigui Diarra screen protector amefanya save kama tatu hivi kama sio nne. Kali sana, amefanya kazi kubwa sana Djigui Diarra, acha nimpongeze. Magoli hawayapati, goli ni upo Diarra, anadaka mpaka lisasi hapo hajakaa johora. Kwa hiyo wasijali, tuna golikipa bora, tuna golikipa bora ya.
Kuna watu walikuwa wanashangilia kule jukwaani, wekundu wa Msimbazi wamevaa makanzu hivi. Uliwaona?
Ah, niliwaona nani hao, let me see you, Simba makolololo, Simba makolololo, Simbao. Ah, safi, wamejitahidi. Wamekuja kucheki. Unajua mwananchi lazima uje kumtazama. Hapa wamekuja wachache, wengine wako kwenye runinga wanawaangalia.
Nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Eh? Ah, utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Ah, Hao ni kamnyoshe huyu.
Kili kili. Panda juu. Ah, wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.